Tuanze na taarifa kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umetimu siku ya 88 hii leo. Viongozi wa dini sasa wamejumuishwa kuwa wapatanishi kwenye mzozo wa madaktari na serikali na kupewa siku 5 zaidi kutafuta suluhu ya mgomo huo. Haya yanajiri huku mikutano maalum ikiandaliwa hapa jijini kupata mwafaka. Hussein Mohammed ana maelezo kamili.
Samantha Juma mwenye umri wa miaka 11 anaonekana akivumilia maumivu makali katika hospitali hii ya Busia. Haya ndio yamekuwa malazi yake kwa muda wa mwezi mmoja. Samantha ana saratani ya tumbo. Baada ya operesheni alisalia kuzama katika dimbwi hili lililojaa mawimbi ya matatizo. Makali ya mgomo wa madaktari yamebadilisha maisha yake na kuwa masaibu yanayomkaba na kumwandama kila kukicha, asiwe na pa kukimbilia.
Nilikuja hapa mwezi wa 11 tarehe 1. Nimekaa hapa mpaka saa hii. Nimengojea daktari wa kusaidia mtoto wangu na hata hawarudi.
Hali yake imeiacha familia yake kuwaombaomba katika taifa lao.
Hakikai kwa tumbo, kinatoka katika lile shimo ambalo alifanyiwa operation. So kile ambacho anahitaji saa hizi ni zile vyakula ambazo ziko na madini ambayo anaweza lishwa kupitia kwa mishipa ya damu.
Ako na shida, hawezi kukaa, walimfanyia operation na hawezi kukula chakula ikae kwa tumbo. Naomba usaidizi kwa serikali.
Matumaini na usaidizi wa Samantha yamesalia mikononi mwa wapatanishi katika mgomo wa madaktari ambao umeingia siku yake ya 88. Takwimu za vifo katika hospitali tofauti hapa nchini zitakuacha na mshangao jinsi mgomo huu ulivyolifanya dau la wengi wa Wakenya kwenda mrama. Hospitali ya Level 5 ya Kisii hadi Februari tarehe 23 mwaka huu, Wakenya 105 wamefariki. Sababu ya vifo hivi zikitajwa kuwa ajali za barabara, magonjwa kama vile pneumonia na asma. Wataalam wakisema kuwa haya yangekabiliwa iwapo wangepata usaidizi wa madaktari.
We have been part of the solution, but the government seems to be running away from their responsibility of being part of the solution.
Will be mentioned on 7th March 2017, and we are hopeful that it will be resolved and doctors will be back to work and the suffering to the public will come to an end.
Huku mikutano ya faragha, mazungumzo maalum, wapatanishi tofauti wakionekana kulizamia swala hili, bado dau la Mkenya wa kawaida linazidi kuyumbayumba. Hussein Mohammed, KTN News, Nairobi.